Naitwa Ali Asmani Muyombo. Nimekuja kutoa salamu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tutasoma kama ifuatavyo. Yahusu salamu za pongezi kwa Rais Samia kutoka kwa wakulima wa Manyara. Awali ya yote, sisi wakulima wa Manyara tunamkaribisha sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mkoani kwetu. Tunajivunia kukupokea kwa mara ya kwanza ndani ya mkoa wetu tangu utupitishie wakulima bajeti ya kihistoria. Pili, tunakupongeza Rais Samia kwa kuweka rekodi ya kuwa rais wa kwanza tangu nchi yetu ipate uhuru uliyejali maslahi ya wakulima kwa vitendo na si kwa maneno. Nani asiyejua katika kipindi chako maafisa ugani nchi nzima wamepatiwa mikopo ya pikipiki kwa ajili ya kutoa huduma kwa sisi wakulima? Hakuna. Kila mtu anajua mama kafanya jambo kubwa. Sisi wakulima wa Manyara ni mashahidi wa matunda ya ruzuku na mbolea iliyotolewa na serikali ya Rais Samia. Zamani tulikuwa tunapata mbolea kwa 150,000. Sasa ni 70,000 tu. Tunajua kuna wanasiasa wanatuonea wivu sisi wakulima kwa sababu ya mambo makubwa unayofanyia. Sisi tunakupongeza na tunakutia moyo usichoke kutufanyia mambo makubwa zaidi. Wakulima, na tunahakikisha hatutasikiliza kelele za wanasiasa waliojitokeza. Tuko pamoja na wewe hadi 2030. Mama Samia oye! Imesomwa na Ali Asmani Muyombo kwa niaba ya wakulima wa Manyara.
Kama mkulima namshukuru, kwenye mbolea tuko vizuri na kwenye kilimo tuko vizuri kwa kweli. Mimi ni mkulima, fanya biashara ndogo ndogo pia ni mkulima, ila namshukuru Mwenyezi Mungu naendesha familia yangu vizuri. Sina mume, sina baba, ila na watoto wangu na mama yangu pia. Kwa hiyo naendesha familia yangu vizuri kwa kutumia kilimo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mungu ambariki na aendelee maisha marefu. Asanteni.
Ni mkulima mkoa wa Manyara. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais tunamshukuru na tunampongeza kwa kutuwezesha kupata mbolea, ruzuku ya mbolea ambayo itatukomboa sana sisi wakulima. Kwa hiyo tutakwenda kulima kilimo chenye tija na msingi, kwa sababu kutoka shilingi 150,000 hadi na shilingi 70,000 ametuondolea gharama kubwa sana za upatikanaji wa mbolea. Lakini kwa wale ambao wanakuwa wao hawampongezi au wamshukuru, watakuwa tu wao wenyewe. Unajua katika kwa binadamu wengi, binadamu sisi tunatofautiana. Kwa wale watu ambao wenye maono kama sisi wakulima, tunaona kwa kweli katika sekta ya kilimo Mheshimiwa Rais ametujali sana na ametuwezesha sana, na wataalamu wetu amewawezesha ili kuweza kutuhudumia sisi na kutuweza kutuelimisha juu ya kuweza kupanda kilimo bora kilichokuwa bora. Maana wakulima sisi tunahitaji kupewa elimu ili tuweze kulima kilimo cha kisasa, na ametuwezesha tena na mbolea. Yaani tunapewa elimu na mbolea ametupa. Kwa hiyo kilimo kimekuwa ni kizuri na chepesi. Lakini pia ametufungulia fursa nyingi katika nchi jirani. Ukiangalia mwanzoni nchi kama vile sisi kwa hivi mazao yalikuwa yatoki nje, lakini kwa sasa hivi mazao yanatoka nje, imekuwa safi, mipaka imefunguliwa, Kenya, Uganda, wapi wanakuja kununua mazao. Kwa hiyo bei zimepanda, anapata manufaa. Kwa hiyo mkulima akipata fedha ambazo zile anazozipata kutokana na mazao zile, anaweza kufanya maisha yake, akaenda kusomesha, kujenga nyumba, kila kitu, mavazi, huduma, mambo yanakwenda vizuri kwa kweli.